Hapa. Sogea hapa.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa majina naitwa Japhet Sironga, nilikuwa mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Monduli.
Kidipa.
Nilitenda dhambi kuwa Chadema, nimefukuzwa na Lowassa, nilikuwa CCM, ndiye aliyonifanya nikaenda Chadema. Ameenda Chadema, nimerudi CCM, nimerudi nyumbani.
Nimefukuzwa. Niko Chadema.
Haya. Huyu amerudisha, subirieni tu wote, wote mtarudisha tu. Kadi zake huyu mnisubiri tu jamani, bado tuna muda.
Nimefukuzwa. Saizi narudi.
Au twende haraka haraka.
Eh, ndio tunataka usikilize.
Huyu amekuja na kadi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ngoja nikupe kofia kwanza. Yuko wapi yule? Haya. Na mkabidhi Mheshimiwa Kinana, sogea hapa. Leta hizo kadi hizo zote. Zingine zimeanguka chini. Haya, nakukabidhi hizi hapa. Simama hapa hapa baadaye. Haya, mwingine wewe ulikuwa nani?
Nimewahi kuwa katibu wa vijana wilaya ya Arusha miaka 9. 2010 nilikuwa kampeni manager wa mbunge wa Arusha mjini.
Jina lako nani?
Naitwa Arnold Kambe, wengi wananifahamu, na wale mnaoniita Chadema naomba tuheshimiane.
Oyo.
Hebu simama hapa. Haya, simama hapo hapo. Wewe nikabidhi hapa hapo, wewe wanaona ili wasije wakaona ninafanya forgery. Unaitwa nani?
CCM hoye! Naitwa Jeremia Mepukori, nilikuwa katibu wa Bavicha, mwenyekiti wa Bavicha wilaya ya Monduli kwenye task force iliyoanzishwa Monduli. Tuliteswa na Lowassa. Ardhi aliyoiacha Sokoine leo haipo Monduli. Monduli, sheli ya Mama Kalaine ndio sheli inayolisha magari ya halmashauri, anaandika cheki anayotaka.
Watamuua.
Monduli aliyoiacha Sokoine, liko shamba la Manyara Ranchi limetolewa na Mheshimiwa Mkapa kwa wananchi, leo ni mali ya familia ya Lowassa. Iko ranchi ya Sepeko iliyoanzishwa na marehemu Sokoine kwa ajili ya kuzalisha mbegu kwa wafugaji.
Ye haya we.
Zile ng'ombe zimeuzwa na ranchi imeuzwa, na aliyeuza ni aliyekuwa mbunge wa Monduli. Asante.
Apewi kura huyo. Kwanza na laana hizo zote. Maana hata na kigugumizi akiongea.
Haya. Wewe unaitwa nani?
Hajui kutumia.
Naionyesha hii hapa, nakabidhi kwanza kwa mkabidhi. Leta kofia ni mkabidhi kwanza. Wewe unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Shubeti Rashidi Mbakizao.
Sogea hapa.
Mimi kwa jina naitwa Shubeti Mbakizao. Nilikuwa kiongozi wa maandamano yote mliowahi kuyasikia Arusha. Nilikuwa mratibu wa mipango ya Chadema mkoa wa Arusha. Tulianzisha operation ya kupinga mafisadi ndani ya CCM kiwa Chadema. Lema pamoja na Mbowe wamefanya biashara na Lowassa, wamempokea mtu tuliyewahubiria watu kwamba ni adui, ni fisadi. Mimi kama mtu ninayemwogopa Mungu, mwenye imani ya dini yangu, siwezi nikaendelea kuhubiri ujinga ambao tuliukataa wa Lowassa kuwa fisadi, Sumaye kuwa fisadi, leo awe ndani ya Chadema na mimi nibaki nifanye kampeni. Siwezi. Ninasema Lowassa fai, Magufuli tingatinga. Tutapiga kazi kuibadilisha Arusha kuwa kijani. Hakuna Chadema Arusha, hakuna Ukawa. Habari ya mjini ni Magufuli. CCM oye!
Ye haya. Watu wanakufa sasa hivi.
Haya. Njoo mwingine aje tu.
Wangepewa na zawadi. Mbona wanaongea katoto wadogo.
Haya, huyu hapa dada, unaitwa nani?
Naitwa Happiness David,
Sogea hapa.
Naitwa Happiness David, nilikuwa mwanachama wa Chadema. Nimeamua kurudi CCM. Mona bana oe! Magufuli oe! Hapa.
Sana. Haya, wako wengi hapa wameleta kadi.
Epe KCT.
Njoo tu ni wewe ni wa CUF eh?
FA Cup pamoja na AD.
Huyu alikuwa na vyama viwili.
Oyo.
Kimoja kinaitwa Alliance for Democratic Change ADC, lakini pia alikuwa na kadi ya CUF. Zote amezirudisha, alikuwa 2 in 1. Haya.
Naitwa Rashidi Ali Hassani, nimeamua kuwa na Magufuli bega kwa bega, tuko pamoja.
Sorry.
CCM oye!
Haya. Ndugu zangu wako wengi, hizi hapa kadi moja. Kuna mzee wangu hapa naye amekabidhi kadi yake hapa. Unaitwa nani mzee wangu? Hebu
Kwa jina naitwa Mzee Mchuma.
sogea hapa mzee. Naomba nikuwekee kofia hii hapa.
Mimi naitwa Mzee Mchuma kwa jina maarufu hapa Soko Kuu. Mimi nilikuwa kafu, lakini wenzangu wameenda kwenye ndoa ya watu wanne. Mimi mambo ya ndoa nimekataa, narudi nyumbani.
Haya, mwingine huyu hapa. Sogea tu jamani. Mbona usiku utaingia? Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Humphrey au Babu, nilikuwa Red Brigade.
Haya, zungumza hapa, chukua mic. Nakupa na kofia. Sema yote kazi uliyokuwa unafanya.
Mimi naitwa Babu, nilikuwa Red Brigade. Yeah. Magufuli oye!
Haya sasa. Kwa hiyo sasa Red Brigade hamna kabisa eh? Inakuwa kijani brigade. Asante sana. Haya. Haya, nikabidhi tu kadi zangu mpe katibu. Jamani, mimi sisemi utanii hapa, nampa na huyu hapo. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ali Nkangaa.
Haya, taja hapa jina lako na mweleze.
Wote mtarudi Tanzania nzima CCM kwa Magufuli.
Naitwa Ali Nkangaa, nilikuwa diwani na makamu mwenyekiti wa halmashauri wilaya ya Ikungi. Baadaye nikahamia Chadema kwa mwaka mmoja, wakaniambia mamluki, nikaenda semina. Sasa nasema nataka kufanya kazi na huyu baba Magufuli. Oye! Kwa heri Chadema.
Mlikuwa mnafanya nini huko?
Jamani, wako wengi.
Kula tu.
Haya, mwingine huyu hapa nakabidhi.
Mama Pita huko anajamba jamba.
Ngoja nikupe kofia. Ninaomba wale wengine, kwa sababu wako wengi na muda unaenda haraka, wengine watakabidhi kwa mwenyekiti wa CCM wa wilaya. Sawa jamani, kwa sababu wako wengi na tunafanya kazi kwa ajili ya muda na watu wanataka kucheza mziki hapa kidogo, si ndio ndugu zangu? Nataka niwatambulishe hawa hapa, hebu mje haraka. Wabunge wa viti maalum wa Arusha. Salimu dakika moja.